Akiwa na karatasi anatembea nayo na mtu mwingine ambaye sikutambua, akisema ya kwamba tunaandika majina ya wazee wote wa Msalala Road hapa ambao wana umri mkubwa na nia anakuja kuonana nao Tundu Lissu. Tundu Lissu anataka kuonana na watu wenye busara, ninyi watu wa zamani.
Ameomba 50,000 50,000. Hata mtendaji alikuja pale kufuatilia hayo ili aweze kuyajua na akakuta ni uongo uliokuwa unamtuhumu mwenyekiti kwa siku hiyo.
Mkutano baina ya wanachama na mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi unafanyika ambapo mwenyekiti anatuhumiwa kwa tuhuma ambazo ni kutoitisha vikao na kuna nafasi ya kazi GGM zilitokea na kudaiwa kupeleka majina anayojua yeye, huku akituhumiwa pia kukata majina ya watu waliochaguliwa katika mpango wa TASAF.
Maamuzi yoyote yatakayotoka kwenye mkutano huu sitakubaliana nayo. Sitakubaliana nayo kwa sababu ya vigezo ambavyo ni vya kisheria ambavyo wewe hujavifuata. Ninajua unatimiza mradi wako wa chama chako cha kuwaondoa wenye viti watokanao na Chadema. Huo ni mradi wa CCM wala huwezi kukwepa, na ndio maana umekuja kwa mkakati mkubwa.
Mimi sijibu ya mwenyekiti, ila ninachosema wale ambao wako tayari kupiga kura wapige, wale ambao wanasema wapige kura waondoke.
Kura zinapigwa na matokeo yanatolewa.
Wapiga kura wote walikuwa 211. Kura zilizoharibika zilikuwa 18. Kura za ndio zilikuwa 72. Kura za hapana zilikuwa 121.
Mtaa wa Msalala umetakiwa kuangaliwa kwa karibu na vyombo vya ulinzi kutokana na kuwa na matukio kadhaa ya kihalifu.
Mtaa huu unatakiwa kuangaliwa zaidi ya kuangaliwa, kwa sababu watu wameamua kuishi kama kuku wa kienyeji wasio na utaratibu. Na mimi siwezi kubali mtaa ambao unaishi bila utaratibu. Na kwa maana nyingine, nimeshagundua katika taarifa zangu nilizonazo, baadhi ya watu baada ya kufanya shughuli zao wanageuza hata uhuni kuwa ni sehemu.
Mwenyekiti wa mtaa Mafiye amepanga kwenda mahakamani.
Mimi nakwenda mahakamani kuhoji msingi wa sheria uliotumika, na kwa sababu sifanyi kazi hii kwa faida yangu, nina watu ambao wako nyuma yangu ambao hawajaridhika na huu utaratibu. Lazima twende mahakamani tukahoji misingi ya kisheria iliyotumika kuniondoa madarakani.